Na oya Young Killer. Wewe una ex?
Mambo yamekuwa ni mengi, anayo wengi sana.
Chukua hiyo.
Wengi sana.
Chukua mpe mic. Mpe mic. Kwanza umetokea wapi? Unaona kama umeingia ni kama chooni vile.
Yeah.
Watu ugongi hodi.
Kuna ulinzi wa kutosha na nimeona Nay yuko hapa nikajua kabisa usalama ni wa kutosha. Kwa everything is alright yani.
Wewe una
Mabodyguard wako kike umekuja naye?
Hajaja leo.
Anaumwa?
Yeah. Yeah.
Oya, bora umekuja. Nay yupo hapa na wewe upo. Mseme msiseme.
Ongea.
Sema.
Useme.
Ongea.
Ulimdisi Nay wewe.
Nay alinidisi lakini.
Unajuaga zile na mimi alinipiga lakini. Mimi wewe ulimdisi Nay.
Yeah. Nilimdisi. Unasemaje?
Tukumbushe. Ndio nachosema.
Nilisemaje? Mwanga luka, giza tulia chini, Manzese kula tokako, rais wa Wangese. Usinichekeshe nkaona bado hujakuwa, siku utayojua ujui ndo siku utakayojua ya kuwa ana mambo ya kishosti, leteni ugali plain, maana mwana amerosti. Eh bwana, bro wetu lakini
Bora sasa hivi Manzese kuna klabu. Nay akitoka atazisikia hizo nyimbo. Nay,
Bwana, nilikuwa sijai kusikia ilikuwa
usivunjie heshima.
watoto wana
lini?
Nay ni bro wangu ujue.
discipline hao.
No. Napenda anachokifanya Young Killer.
Yeah.
Unajua mimi ndio ninachokifanya eh?
Naam.
Yaani namuona Young Killer amekuwa Nay wa Mitego, so na enjoy.
Ah? Unamwona Young Killer?
Amekuwa Nay wa Mitego.
Yeah.
So nafurahi kwa sababu game inachangamka.
Umesikia?
Umeelewa?
Bro anaongea.
Ningekaa serious nadhani mimi mwenyewe labda ningesema okay, ningepata time ningekwambia okay, ngoja nikujibu mdogo wangu.
Jamani mimi na enjoy sana hii interview ya leo.
Muziki unachangamka. Umeelewa? So nadhani ni kitu kizuri. Na pia Young Killer mwandishi mzuri, msanii mzuri, ila tu nimwambie tu aongeze speed kwa sababu anarudi nyuma.
Kwa anafeli wapi kwa hiyo?
Yeye inabidi atambue wapi anafeli. Na mara mwisho nilivyokutana naye nakumbuka tulikutana kwa Touch. Tuliongea kidogo. Sijui anafeli wapi kwa sababu moja kati ya waandishi wazuri ambao mimi nawaamini, Young Killer ni mmoja wapo.
Hata mimi.
Sijui ni kwenye choice ya beat, sijui tatizo limekuwa wapi.
Msodoki. Nahisi itakuwa beat. Sema kwa ushauri, mimi nakushauri. Usige tabia za Nay. Sio nzuri.
Mimi nina tabia nzuri sana, tabia yangu mbaya nini? Hutaki aige nini kutoka kwako?
We. Wewe kwenda kununua dela kwa ex wako. Wewe tabia gani nzuri? Oh, mcheki ngoma. Mcheki ngoma. Ah, mambo mimi siyawezi. We. Wasalimia hao mada wenye bleach. Kwa nini uliamua kuwasema watoto wa watu wenye bleach?
Jamani,
Unajua kuna wengine ni ma girlfriends wazuri tu. Sema wameamua tu kuweka bleach.
Bleach inaweza ikawa yoyote, inaweza ikawa nywele, inaweza
Takuwa kuna ex wako mmoja na date mara yenye bleach. Kwa mic hiyo. Yeah, takuwa kuna nini?
hamna, basi tu yani kwao ningesemaje?
Okay.
Ningeimba kipi?
Nay, project mpya. Tambulisha right now tuicheki.
Mungu anakuona.
Mungu anakuona.
They call me True Boy, Nay wa Mitego aka Baba Yaga, rais wa kitaa kipenzi cha Masela, msemaji wa wana na wanyonge wote Tanzania nzima. E bwana, ngoma mpya hii hapa inaitwa Mungu Anakuona, production ya Gach Free Nation. Niko na mwanangu kabisa, msanii kutoka Free Nation, Mtafya Mtaa Fire. Video ameshuti Nicholas Joma Deo Kilonzo.
True that. Oh, hii ngoma imefanya vizuri sana mtaani. It's been a while, Nay.
Sure.
It's been a while. Hii ngoma imetembea sana.
Sure.
Nini siri?
Mi najua watu wanataka kusikia nini.
Okay, press play.
Yaani najua watu wangu wanataka kusikia nini.
Press play. Mungu anakuona. Oa.
Mungu anakuona ukiwanga.
Hii ni collab kati yako wewe na Gigi.
Yeah.
Unaona kama wewe ndo unapush zaidi Gigi kama hata apushi.
Sasa wimbo si wangu, wewe kwani Mwana FA umemuona hapa? Mbona huyu yuko hapa?
Anapush Mwana FA.
Sasa hiyo pia ni makubaliano ya kazi.
Mmekubaliana yeye asipush.
Gigi
Au
Hatujakubaliana lakini
anavimba.
anavimba
Au
pia
au Gigi anavimba tu.
anavimba Gigi.
sasa pia mimi hata
Acha kuwa muoga wewe.
Gigi unajua sasa hivi balozi wa vitu
Chane tu.
hapana.
vingi vingi, anajiona yeye naye tayari.
Au unajua ngoja nikwambie kitu.
Na
Hatuwezi tukafanya korabo mimi na Mimi Mars tukakubaliana hii ni korabo. Wimbo unatoka mimi na posti, wewe hauposti. Yaani hiyo inakuwa haijakaa vizuri.
Au kwa sababu balozi labda yuko busy, unajua.
Labda
hiyo pia inatokana na mtu pia, mtu na mtu, lakini kubwa tu yani
basi ulifanya wrong choice ya mtu wa kushirikiana naye.
kikubwa mimi huwa naangaliaga tu ni yani kazi yangu inachokihitaji ndio huwa nafanya naye.
Basi haina maana.
Sema Mungu anamuona.
Gigi, Mungu anakuona.
Yeah.
Wewe
Lakini kitendo tu cha kushiriki kwenye huu wimbo ni pia ni support tosha, kwa sababu Alipoteza muda wake na alirudi studio nyumbani kwangu karibia mara mbili. Kwa hiyo ni support.
We, ngoma ikitoka hii ikiwa kubwa hatutaka.
Kwamba
Mafanikio, ngoma ikiwa na mafanikio imechukua tuzo.
Kati ya wewe na Gigi unahisi nani amemsaidia mwenzake?
mimi nimemsupport by the way.
Ya, sawa basi tumemaliza.
Sana, sana, imeisha hiyo.
So lakini naye ka support kwa sababu
Hamna unyonge hapa, umemsapoti sana.
asingeingiza sauti pia.
Tungemweka mimi.
Yeah, lakini
Unahisi wewe umekuwa mdogo kiasi hicho
kwa paka
mpaka kuwa muoga kuzungumza kile ambacho unahisi
man,
Kwa Gigi.
ni sahihi kwa Gigi?
sijawahi kuwa muoga, lakini
Sio beef. Unajua kwenye ukweli inabidi uwe mkweli tu.
hapana, ujue kitu kimoja ambacho kinakuja kutokea, kwa sababu hivi vitu pia vinaendana na muda, kutokana na situation tunapoachia hizi kazi huwa kuna makubaliano. Kwa hiyo endapo unatoa kazi tofauti na vile ambavyo mlikuwa mmeafikiana, yani ilikuwa itoke before hata muda huu.
Muulize lingine.
Kwa hiyo muda huu tayari ameshakuwa na vitu vyake vingine. Kwa hiyo nimeitoa muda ambao sio makubaliano rasmi ya kuachia.
Muulize lingine naye, muulize.
Wewe ndio mmiliki wa huo wimbo. Unajua sometimes kuna ile
Ndio ndugu mtangazaji.
Mimi nimekuruhusu.
umeelewa? Kuna mi labda nirudi tu kwangu. Mi ndio maana watu wananiulizaga mbona hufanyi collab na watu? Hii ni moja kati ya sababu ambazo zinanifanya mimi nisishirikiane na watu. Yaani mtu ukiona mimi nimefanya naye ngoma ujue huyo ni mtu ambaye naona kabisa tutaenda sawa. Umenielewa?
Sasa wewe sikiliza nikwambie. Wewe mshirikishe afu uone kama wewe utopush na yeye atopush.
Mi sipo hivyo. Mi ni kitendo cha kukubali kwenda kushiriki kwenye huo wimbo, hata itokee nini, ni lazima nitafute time ya kusupport hiyo kazi.
Sema wewe malizana naye mdogo wako bwana. Mimi hapa nitaonekana mimi, wewe malizana naye.
Yeah, iko hivyo la. Kwa hivi vitu pia huwa viko katika makubaliano na muda rasmi wa utoaji kazi kama nilivyokuambia.
Sawa.
Kwa hiyo kama nimetoa kazi kufuatana na ratiba yangu imenihitaji nitoe kazi, yeye ratiba yake haijamruhusu kwa time hiyo, so inabidi upambane na hali yako.
Mwambie atambulishe ngoma yake mdogo wako.
Sawa, nimechukua nafasi ya T-Boy.
Niambie wewe Tibwa ile. Tulia wewe.
Watambulisha ngoma mwanangu.
Bwana, video yangu hii au sio bana? Inaitwa Leo, Young Killer featuring Gigi, director Lucas Swahili.
True that.
Enjoy.
Mungu anakuona. Design kama shawa sana kwa Lucas Swahili, bonge moja la video. Yani very creative, very smart, very clean, very
Yeah. Na mimi pia nlo act.
Na umeact vizuri.
Ehe, nlo act.
Ndugu mtangazaji, una comment nini?
Director ametisha zaidi. Umejitahidi kuact.
Sasa unajuaje kama idea ni zangu?
Mimi naomba niulize swali.
Wewe ndio ulishuti.
Ehe,
Mpe mic.
Kwenye hili swala la idea. Mimi nataka tu kujua kwa nini pale kwenye ile bathtub, mbona wale dada wamevaa denim?
Anaosha.
Wamevaa?
Mbona wamevaa nguo? Mbona wamevaa denim?
Asi bathtub lenyewe liko nje.
So
Sawa, lakini
Ilibidi
pia sasa
Idea yake
vitu vipi tena?
ndo tofauti sasa.
sio Lucas Swahili pale.
pale sio Luka
Ndo
Utofauti.
Swahili.
tofauti, eh?
Pale utakuwa ni wewe.
Wote tumeshirikiana by the way.
Sema BASATA pia pale walishiriki.
Mkaamua mpambane na denim. Mlishindwa kuwapa labda jumpsuit fulani amazing nini?
Hapana, ujue tulitaka tufanye hivyo lakini ingekuwa ngoja njoo.
Sasa hiyo video yako.
No man, like because unaona yani
Njoo nikwambie. Njoo nikwambie. Unasikia? Nadhani tungeiweka hivyo ambavyo unasema tusinge pia kisingeonekana utofauti pia.
Maybe pia tungekuwa tuongee hiki ambacho tunakiongea.
Na ndio maana na mimi ningekuwa nimevaa pia nguo.
Yeah.
ungekuwa umetisha zaidi,
Ingekuwa tujadili haya sahihi sahihi.
Yaani kwa yani hivyo ambavyo
Ingekuwa ni lovely zaidi.
Tungekuuliza kwa nini umevaa.
ilivyokuwepo.
Asanteni sana. Oya jamani, ilikuwa ni Friday Night Live, ladies and gentlemen. Asante sana kwa wageni ambao wameweza kufika. Sisi tuna sign out kwa siku leo. Until we meet next time, we always love you. Shukrani sana kwa ngoma zote ambazo zimeweza kufika, lakini hizi tulizomaliza nazo, hey.
No man nusu.
No mzee.
Sana sana hii ya mwisho hii.
Hey! DJ Dare, bye bye.
Relax bro.